Waandamanaji. Hata hivyo, watano kati yao wanadaiwa kufariki kwa kupigwa risasi wakiwa katika harakati za kuwashughulikia majeruhi wakati wa maandamano. Wakati huo huo, hospitali ya rufaa ya Kenyatta imethibitisha kupokea majeruhi 40. Mwanahabari wetu Husna Muhammad na taarifa zaidi.
Huku zogo la maandamano likiendelea kuchacha, wapo waliopoteza maisha au kupata majeraha mabaya. Si majeruhi ya mikebe ya vitoza machozi, ya risasi za mipira au risasi halisi.
I have two gun rubber bullet wounds on my leg, and it's just so unjust that these guys shot at me while I was not armed. I was doing nothing. I was just protesting peacefully, but they shot at me.
Why the police killing us? Why the police shooting us direct? Why? Police nimeumia na siwezi waonyesha sura yangu sababu mtani kidnap.
Hii ni licha ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwahakikishia waandamanaji usalama wa hali ya juu.
All these casualties and it's just getting out of hand. All of this is just messed up. But yet all the young people want is just to be heard.
If it were that the police was not interfering, there will be no any cases here. But because of the way the police is interfering with the demonstrators, we are going to have many cases.
Wahudumu wa afya kote nchini wamejitokeza kuwasaidia waandamanaji wa amani waliojeruhiwa.
Of course, there is pain, but I'm not intimidated. I'll go back and go back again because this is unjust for you guys to force us to do something that we don't want to. We are Kenyan. You represent us, not yourself. So I'll go back because I believe that I'm fighting for a good cause. You are Kenyan like us. Your mother at home is going to be affected by the tax. So even when you're fighting us, you're fighting for your mother to be oppressed. You'll pay more, you'll give them more. You see? And also, man, there is no need of using force. If even though there is orders from above, you should use your head and understand that whatever you're doing is not right.
Wahudumu wa afya wametoa wito kwa Wakenya kuwasaidia kupata vifaa muhimu vya hospitali ili kufanikisha utoaji wa huduma hizo.
What we can urge the public is to supply us with more supplies, medical supplies, pharmaceutical and non-pharmaceutical. That's because we are almost running short of whatever we had collected.
Kulingana na shirika la haki za binadamu Amnesty International, wahudumu wa afya watano wameuliwa katika harakati ya utoaji wa huduma za afya.
The gunshots wounds are severe, yes, and in a way that we have to refer them for extraction in surgically basically, as well as concussion and head injuries.
Watu 31 wamejeruhiwa katika maandamano ya leo ya tarehe 25 Juni, 13 wakijeruhiwa na risasi, wanne wakijeruhiwa na risasi za mpira na watatu wakiumizwa na mikebe ya vitoza machozi. 11 wameripotiwa kuwa na majeraha madogo.
It has become something else. Ni kama it is a fight between police officers and the civilians, of which it is not a good thing. I'm just 22, 25 years old. Sijaanza life and I need to take care of my siblings, my parents. How am I going to do that? No job.
Kufikia sasa Wakenya wameweza kukusanya takribani ambulansi 10 na wahudumu wa afya takribani 1,000 hapa jijini Nairobi kama njia mojawapo ya kufanikisha usalama wa waandamanaji. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Shukran.